Pili anakuwa pembeni yake, aliyefanya vitu vyote vyenye viko na vyenye vinavyoonekana sioonekana.
Kweli.
Hakuumbaka na mtu. Yuko anauliza Ayubu, nilikuwa na nani wakati nilikuwa nikiumba?
Kweli kabisa.
Niliweka misingi ya dunia na nani? Acha mafundisho bandia uongo. Mungu ni mmoja, naomba ajulikane, atambulikane na yule Mungu mmoja. Yeye ndiye Mungu wa kweli ambaye ataniletea uzima na amekwisha kuleta ndani yangu na ambaye ataileta pia ndani yako.
Amen.
Tunaendelea katika ushuhuda wa manabii Isaya nef sisi yake
Isaya 9 aya yake ya 6.
ndiyo inasema nini?
9:6 kitabu ya Isaya inakuja tukisoma mjina la Yesu Kristo.
Inasema nini kabisa?
9:6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Aya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa juu ya bega lake,
na utawala utakuwa juu ya bega ule mtoto.
na jina lake litaitwa,
Jina la ule mtoto atakayezaliwa ataitwa mwenye ajabu kabisa, mwenye shauri pia, Mungu, Mungu mwenye uwezo, Baba wa milele, mkubwa wa salama.
ataitwa mwenye ajabu, mwenye shauri, Mungu, Mungu mwenye uwezo, Baba ya milele, mkubwa wa salama. Kuongezwa kwa utawala wake
Kuongeza kwa utawala ule mtoto na salama ya ule mtoto hakutakuwa na nani?
na salama hakutakuwa na mwisho, Na mwisho.
Twende hata kwenye neno ya mwisho. Nani asiyekuwa na mwanzo na mwisho?
Ni Mungu.
Ni Mungu peke yake.
Yes.
Na kama mtoto ataitwa jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Na Mungu Isaya 46 44:6 anasema hakuna wa pili pembeni yake. Huyu mtoto anakufuru akufuru
Anakufuru kulingana na haya.
kulingana kauli hiyo.
Ndiyo.
Bali naamini hayafanya nini?
Hajakufuru.
Hayakufuru. Bali inamaanisha kilichozaliwa ni ule Mungu aliyejifanya mtoto, aliyeingia ndani ya tumbo, aliyejifanya mwanadamu mwenyewe, aliyekuja kufanya kazi ya ukombozi, aliyechukua mwili ili ile mwili aitoe iwe zabihu, iwe ondoleo la dhambi, iwe kondoo takatifu, afanye kazi ya ukombozi mwenyewe.
Amen. Amen.
Maana manabii wote walikuwa wamekwisha kushindwa, na alipokuwa katika kazi akisema mwenyewe, na wote walionitangulia ni wezi na wanini na wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi.
Sababu gani? Maana wakufikishia binadamu wokovu.
Amen.
Mwenyewe ndiye anakuja ili afikishie kila mtu wokovu, watu wa kila lugha, wa kila taifa, awe Mwamerika, awe Mwasia, awe Europa, awe China, awe Afrika, wote wafikie wokovu, kusikuwe na mpaka ama ubaguzi. Kila mtu ana fursa ya kumwita Mungu na kumwendea Mungu na kumwona Mungu kama nafsi yake kitaka.
Amen.
Na ndio maana anazungumza kwenye Kumbukumbu 13:1, leo sasa nimeweka njia mbili mbele yako, nimeweka maneno mawili mbele yako, mema na mabaya, chagua.
Mbele yako.
Njia ya uzima na njia ya upotevu, chagua. Na Yesu amezungumza kuna njia mbili, pana na kubwa, chagua utakaofanya nini, utakaoiendea.
Amen.
Je, wanadamu watafikiria ujuzi? Hawatafikiria ujuzi, maana ndani yao mtakuwa muna uzima, na kama muna uzima watakuwa hawana nguvu za Roho Takatifu ya kufunua maandiko, wajue ufunuo ulio ndani ya maandiko ambayo inayofichama ndani.
Amen.
Watazama ndani ya maandiko mbalimbali, na Yesu kasema munapekua pekua maandiko, munazani ndani ya maandiko muna nini?
Mna uzima.
Muna uzima. Hamuna uzima bila ufunuo.
Amen.
Tafuta andiko na ufunuo wake upate uzima.
Amen.
Wamingi wamezama ndani ya uongo wa kuamini wa Mungu watatu ambayo imetoka Rome katika asili ya Kibabiloni. Wanashuhudia na kupokezeana eti hawa wanapatana kwa kauli moja, wanakuwa na viti mbalimbali mwa ile ufalme wa mbinguni. Kama tukimwita Mungu ufalme, wapi ulishakaona ufalme Ufalme mmoja mnaikala wafalme wawili, watamalizana kupigana, haiyakuwaka.
Kweli.
Yesu anasema mbinguni kama vile duniani.
Duniani.
Mungu akiwa mfalme, haiwezekani Yesu ajiite tena mfalme wa falme. Yesu akijiita mfalme wa falme, maana ule ule Mungu mmoja ni aliyecheza michezo yote.
Yote.
Metaka Biblia ijifunue mbele yako. Sikia namna maandiko na watakatifu wengine waliendelea kushuhudia na kufunua habari hizi, usikuwe sehemu za ujinga. Na hii ndiyo inatuma dhambi zilemee walimwengu, na leo walimwengu wanaishi maisha kama vile wanyama, hawana tena dhamiri kama vile dhamiri za watu, na shetani anawachezea michezo kama vile anapenda, anawapiga mweleka kiasi leo ameanza kuumana wao kwa wao, maana hakujua michezo ambao kuzimu iliweza kufanya. Twende katika njia ya kwenda kufunua kitabu ya Mathayo 1:21. Tuendelee kufunua tusikie namna mbingu zilitembea hatua kwa hatua mpaka mwisho kwenye ziliacha kanisa leo katika tumaini moja ambao la wito wao Mungu mmoja, wakaweka katika ubatizo mmoja na katika Bwana mmoja, hapana wa Mungu watatu, wanne ama watano. Tuendelee kabisa.
Mathayo 1:21 inakuja ikisema, naye atazaa mwana,
Ndiyo, naye atazaa mwana bikira,
naye utamwita jina lake Yesu,
na ule mwana atamwita jina lake Yesu.
kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake toka dhambi zao.
Ule Yesu ndiye atakayeokoa watu wake kutoka dhambi zao.
Maneno haya yote yamekuwa ili litimie neno lililosemwa na Bwana kwa kinywa cha nabii.
Maneno haya yote, sikiliza maandiko vizuri. Hata hii andiko moja ya Mathayo inaweza kusaidia mtu mwenye anataka kupatia Mungu maisha yake, mwenye anataka kuachia Mungu vola ya roho yake aitawale ili azirike ndani yake.
Ndiyo.
Yesu atazaliwa kusudi akuye okoa watu wake. Hayasema watu wa Bwana mwingine, lakini watu wake mwenyewe. Maana watu kwanza ni mali za ule nani, ya ule aliyezaliwa,
Mwenyewe Yesu.
si mali ya mtu mwingine, hapana.
Amen.
Ni mali za ule aliyezaliwa, yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Zao.
Sikiliza, endelea.
Maneno haya yote yamekuwa ili litimie neno lililosemwa na Bwana kwa nabii akisema,
Maneno haya yote. Aha, manabii wakisema,
tazama bikira atachukua mimba,
tazama bikira atachukua mimba, bikira ule atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamuita
ule mwana watamuita jina la ule mtoto Emanueli.
jina lake Emanueli, maana
Maana Emanueli, maana Emanueli, Mungu
yake Mungu pamoja nasi.
pamoja nasi.
Nasi.
Emanueli maana yake Mungu pamoja na nani?
Nasi.
Nasi. Emanueli aliyezaliwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Na kuwa kwa Yesu Kristo duniani kumbe ni kuwa ya Mungu pamoja na binadamu.
Amen.
Ni kutembea ya Mungu ndani ya mwili pamoja na binadamu. Ndio presence ya Yesu kudunia.
Ndio.
Bali wanadamu hawakumtambua. Wanadamu hawakumjua. Na kutokumjua yao inawapelekea wapoteze kitu kikubwa ambacho Yesu alileta.
Vraiment.
Na kitu kikubwa kenye alileta kwa mkono wake, alikuja na kitu kinaitwa uzima. Ndio maana wakati ya kuacha amesema na uzima wa milele ndiyo binadamu watafute Mungu wa kweli ni nani?
Oh. Amen.
Na ule Yesu aliyepelekwa kwa usemi ya kibinadamu, kwa lugha ya kidunia, ule Yesu aliyetumwa kama vile mawazo ya binadamu yalivyo. Bali leo nataka Biblia kuambie nikushuhudie, hakutumwa, hakupelekwa, mbali alijipeleka, alijituma mwenyewe.
Amen.
Nataka Biblia ndiyo itoshe maswali ziko ndani ya akili yako.
Amen.
Hakutumwa, hakufanywa, mbali alijifanya, alijipeleka mwenyewe.
Amen.
Na kusudi ya kujipeleka ili ikale pamoja na mwanadamu, litimie neno la nabii ambao nabii walitangulia kusema Mungu atashuka na kutoka Mahali pake na ataikala na binadamu, bali binadamu hawatamjua, binadamu hawatamfahamu.
Amen.
Najua ndani yako mna maswali mengi, lakini nakwambia hata ile maswali haikuonekanaka, haiko ya kwanza ndani yako, bali litangulia hata mioyo wa mitume walitangulia kujiuliza hizi maswali ya hizi habari ya kujua Mungu wa kweli ni nani, na Yesu ambaye aliyemuona katika usemi zake mingi mingi akizungumza maneno isiyojulikana kwa akili ya kibinadamu, waliweza kumswali, waliweza kujiuliza mengi, na ikawapelekea pia wamswali wajue siri kabambi ambayo inafichama ndani ya hili neno. Twende kabisa kitabu ya Yohane 14 mstari wake wa pili.
Yohane 14 mstari wake wa pili inakuja ikisema, katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia ninyi.
Ndiyo nasema nini? Katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia ninyi, ninakwenda
Ninakwenda kuwatengenezea ninyi mahali,
kuwatengenezea ninyi nafasi.
na kama ninapokwenda
Kama ninaondoka kutoka mudunia na kuenda kuwatengenezea mimi mahali, nitakuja tena,
kuwatengenezea ninyi mahali, nitakuja tena na nitawakaribisha ninyi kwangu,
nitawakaribisha wapi mwanangu?
kwangu,
Kwabo kwake. Sasa kwani Yesu kwa anatumia kwabo kuwa kwake?
kwangu. Amen.
Kwa sababu iko ndani ya mwili, anaongea na watu wa mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inabidi aongee nao maneno yenye watamuelewamo, selo akili zao, selo fahamu zao, selo mtazamo yao. Inabidi aongee nao mulugha yenye watajua. Nitatoka hapa na nitarudia kwenye nilitokaka, na kwenye nilitokaka ni kwangu.
Amen.
Niwakaribishe kule kwangu. Endelea.
Inaendelea kusema, pahali ninapokaa mimi nanyi mkae vile vile, na pahali ninapokwenda mnajua njia.
Aha. Pale napokaa mimi nanyi mkae vile vile, na pale napokwenda mnajua njia.
Tomaso akamwambia Bwana, hatujue pahali unapokwenda,
Tomaso akamwambia Bwana, hatujue mahali unapokwenda,
na tutajua njia namna gani?
namna gani tutajua njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, kweli na uzima wa milele.
Tu hakuje kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwangu.
Kama mungelinijua mimi, mungalijua Baba yangu vile vile.
Kama mungenijua mimi, mungemjua Baba yangu. Kumbe ni jambo ngumu mwanadamu kujua Baba. Ni jambo ngumu mwanadamu kujua Mungu wa kweli.
Kweli.
Kama mungejua mimi mwenye mko mnaona, mungejua na ule Baba mwenye anapita fahamu zenu. Filipo akumwongoesha akamuuliza, na tangu sasa
Na tangu sasa mnamjua na mumemwona.
mnafanya nini?
Mmemjua na mumemwona.
Mwalimu, Yesu kadanganya mitume. Kweli walimuona ule Mungu?
Walimuona kabisa.
Waliona watu wawili pale.
Mmoja ndiyo,
Waliona mmoja. Lakini kauli Yesu kazungumza, tangu sasa mmemjua, mmefanya nini?
na mumemwona.
Bwana Yesu yuko mwenyewe.
Hapo sasa.
Sasa kwa nini yeye kasema tangu sasa mmemjua ule Baba na mmemwona nini? Baba.
Baba.
Filipo akamswali nini?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, basi yale yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, Basi ile inatutosha kabisa.
Yesu akamwambia Filipo, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu,
Yesu akamwambia Filipo, sikia msikilizaji wangu unanisikia, nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote
na hukunijua Filipo.
Na hukunijua Filipo.
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Aliyeniona mimi Amefanya nini?
Ameona Baba.
Kumbe ni mchezo wa kimbingu peke yake.
Amen.
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Ameona Baba.
Ni swali Filipo alimuuliza.
Ndio.
Unatuzi na maneno mengi. Nyumbani mwa Baba mna makao Kama vile nisingewaambia naenda, tena nitarudi niwakaribishe kwa Ikapita fahamu ya Filipo.
mengi. kwangu. Yes.
Anayeniona mimi amemwona Baba.
Baba.
Ikapita fahamu ya Filipo. Filipo kama utuulize ule utuoneshe hayo inatutosha.
Baba,
Mejibu anaenda kupata mtume Filipo
Nanyi.
Usinijue Filipo. Kumbe Yesu anajishuhudia kuwa yeye ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu ndani ya mwili.
Amen.
Akifanya kazi ya nini? Ya ukombozi. Ile mwili ndiyo inaonekana, na kilicho ndani ni Mungu mzima.
Yes.
Mungu ndiye iko anatumika mwenyewe, akitumikisha ile mwili, akivaa mwili ili apatanishe kila roho, kila nafsi na nafsi ya kimungu, ili afikishie kila nafsi uzima.
Amen.
Inabidi nafsi zimtambue, zimjue. Zisipomjua hazitamwabudu jinsi ilivyo, hazitamwabudu kisahihi, zitamwabudu kijuujuu tu.
Kweli kabisa.
Ambapo Yesu anazungumza Yohana 4:20, watu wanaabudu wasichokijua, lakini inabidi waabudu halisi watokee, waabudu wawe katika roho na nini na kweli.
Na kweli.
Wale watakaotambua grandeur ya Mungu, uwezo wa Mungu, siri za mbingu kwa njia ya ufunuo, wapate kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli.
Na kweli.
Bali ni jambo nzito ambalo linaleta kelele ndani ya dunia.
Kweli kabisa.
Wengi saa hizi wako na jina moja, lakini neno linapita fahamu zao. Waamini wanaabudu, wanaamini wa Mungu watatu, wengine wanasema Mungu ni mmoja, na hii inaleta magawanyiko.
Kweli.
Nafasi magawanyiko haingekuwa.
Vraiment.
Wamingi wamepotezana hata kwa njia za mabatizo mbalimbali, eti kwa sababu Mungu ni watatu, tunapokuwa kwenye ubatizo twende tubatize watu kwa majina zile
Yes. Matatu.
Wengine hapana, Mungu ni mmoja, inabidi tubatize kwa jina la ule Mungu mmoja, maana ule Mungu mmoja ana jina lake limoja ambao binadamu wameambiwa litukuziwe mbinguni, litukuziwe na wapi?
Mmoja. Na duniani.
Na duniani. Pia magoti za duniani zipigwe na magoti za mbinguni zifanye nini?
Kweli kabisa.
Zipigwe mbele ya ile jina ya ule Mungu.
Kweli. Amen.
Ana jina lililo kubwa, ana jina lipitalo majina zote, na ninaamini hautanipinga, hata uamini wa Mungu watatu, hata uamini Mungu mmoja, lakini hautakatala kama jina la Yesu ni jina linalopita majina zote.
Kweli kabisa. Yes.
Lishangilie basi, lipigie basi makofi.
Hallelujah.
Hivi unaamini hata kale kamoya basi.
Amen. Amen kubwa.
Ninapenda nikutangazie ile jina linalopita majina zote ni jina la Mungu pekee wa kweli.
Vraiment.
Mwamini kuwa Mungu mmoja, ndio maana kapewa jina lipitalo majina zote, kwa sababu yeye ni Mungu mmoja peke yake.
Yote.
Lakini ni hesabu, naamini hesabu za kimbingu, si hesabu za kidunia. Acha tuendelee kufunua namna ilivyoendelea kufunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, hapana na akili za mwanadamu ama kauli ya mwanadamu. Kitabu ni kia Luka 10:22. Mwingine atatayarisha kitabu kwa Filipi 2:5 yake. Twende kabisa.
Luka 10 mstari wa 22 tunasoma mjina la Bwana Yesu.
Amen.
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu anayemjua mwana ni nani
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu anayemjua mwana ni nani ila Baba,
ila Baba, wala anayejua Baba ni nani
wala anayejua Baba ni nani ila mwana, na mtu yeyote apendezaye na mwana, mwana mfunulia ile siri.
ila mwana, na mtu yeyote apendezwaye na mwana humfunulia. Amen.
Haleluya!
Amen.
Siri ya kumjua Baba ni nani na mwana ni nani, ni mwana ndiye anaifunuaka.
Yes.
Na tukisema mwana ndiye anaifunuaka, hakuanza kutufunulia hivi leo, bali ameanza kufunulia hata watakatifu waliotangulia kabisa. Alianza kuwafunulia hizi habari. Inajua ni habari ambazo zimefichwa kwako, ni habari ambazo zimelaliwa na shetani amezikamatia kwa kasi ili apitishe miungu yake aliyotosha katika asilia ya kipagani, aliyotosha katika mila ya kishenzi ya Kibabiloni, wakati alipovaa vazi ya kondoo na kuingia.
Katika njia ya utakatifu na kuingia ndani ya Ukristo, akaleta hii miungu yake mitatu iliyotoka katika asilia ya Kibabiloni, na watu leo hii mambo imefichwa kwao, na hii siri imeendelea kufichama, wasipate kufunua hii siri. Lakini nakwambia siri.